Na Jonathan Nahimana, mlinda mlango kutokea Namungo huyu hapa. Nazungumza naye mawili matatu, tunapiga story kuhusiana na soka, maandalizi yake kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Simba Sports, lakini pia maisha yake ya Namungo kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu yeye mpaka hivi sasa ameidakia timu hiyo mechi moja kati ya mechi sita ambazo amecheza mpaka hivi sasa, na mechi yenyewe ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prisons. Oya, Jona, mambo vipi?
Safi, vipi?
Shwari?
Shwari kabisa, namshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Poa.
Upo.
Nipo.
Wanasemaje watu wa mkoani Lindi kutokea Ruangwa?
Wapo vizuri, sema bado hawajapata furaha ambao wanatarajia kupata kwa sababu ya matokeo yetu.
Kwa sababu ya matokeo.
Na
Na wewe unawaahidi nini sasa, kwa sababu upo jijini Dar es Salaam, mnajiandaa na mchezo dhidi ya Simba Sports, maandalizi yenu kuelekea mchezo huo yapoje?
Maandalizi ni mazuri. Na imani huwa sisi tuna huwa sehemu ambapo tunapandia huwa tunakutana na timu kubwa. Ukichukua msimu uliopita sisi tumeanza vibaya the same. Timu ambayo tumeanzia nayo vizuri ilikuwa ni Azam.
Ambao mlishinda
Tumeshinda 3-1. Kwa hiyo nia na mazumuni, malengo yetu, hii mechi ya Simba inaweza ikatupatia mwanzo mzuri.
ikawapatia mwanzo.
Yeah.
Simba wamekuwa na rekodi bora sana kwenye uwanja wao wa nyumbani huu wa KMC Complex, wakishinda mechi 4 na kutoka sare mchezo mmoja katika mechi 5 ambazo wamecheza. Pengine rekodi yao haiwapi kashikashi yote kwenye maandalizi yenu au haiwapi pressure yote?
Haitupi kashikashi kwa sababu ukitizama mechi ambazo tunachezea na Simba viwanja hususan vya nyasi bandia huwa hatufungani kabisa, huwa tunatoa sare, mambo kama hayo. Kwa hiyo uwanja huu hapa ni kama uwanja wa nyumbani. Ni uwanja ambao tunafanyia mazoezi sana na tunauzoea. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wote kuhusu uwanja, sababu tukichezea hapa, tukichezea Chamazi ni kama tunakuwa tupo nyumbani.
Ushindani wa namba kwenye kikosi cha Namungo upoje? Kwa sababu mpaka hivi sasa umedaka mechi moja tu kati ya mechi 6 ambazo timu yako imecheza. Ushindani upoje unaona?
Ushindani kawaida, unaona tuko magolikipa watatu wenye level moja. Kwa hiyo ni choice ya mwalimu. Hususani mimi msimu huu nimechelewa kuanza pre-season. Nimechelewa kuanza pre-season, kwa hiyo wenzangu wametangulia kuanza pre-season na ndio maana ilikuwa option ya kwanza wenyewe kwa mwalimu kuchagua kama waanze kutumika, lakini mpaka sasa niko sawa, nimesha geni na timu ya taifa, hususani nimepata game time, nimecheza. Kwa hiyo niko vizuri. Nikizani kuanzia muda huu mwalimu anaweza akanitumia.
Mnapokwenda kukutana na timu ambayo timu ya kariba ya Simba, Yanga, Azam au timu nyingine yoyote, kunakuwa kuna maandalizi special tofauti na mechi zingine ambazo mna
UBA TV, excellence is our signature.